Uongozi wake katika kuirejesha tume hii. Pamoja na huzuni kubwa nilionayo moyoni ya kuondokewa na ndugu yetu mtendaji mkubwa katika serikali yetu, nafarijika kwamba wakati wa uhai wake nilipata kumweleza yeye mwenyewe jinsi ninavyoridhishwa na utendaji wa kazi zake katika kusimamia uanzishwaji wa taasisi hiyo muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Nataka niwape mambo mawili ambayo siku niliyopata taarifa ya kifo cha Lawrence haraka haraka yalinijia kichwani. Tulipopata changamoto ya dola ndani ya nchi, niliunda kamati ikiongozwa na Mchechu nadhani akisaidiwa na Mafuru na watendaji wengine kadhaa wa serikali. Kamati ile ilifanya kazi kubwa, na siku ya kufanya wasilisho mbele yangu, kuweka mpango mezani wa kuleta dola ndani ya nchi, Mafuru aliniambia, "Mheshimiwa, tukiufuata mpango huu kama tulivyouleta, nchi itaondoka na tatizo hili si muda mrefu." Na leo wote ni mashahidi. Badala ya kuzibembeleza benki kutupa dola, sasa benki zinatuita tukachukue dola kwao. Lakini badala ya kulalamika nchi haina dola, nimesikia juzi wazalishaji wanalalamika nchi haina shilingi. Sasa mpango wa kurudisha shilingi, ndugu yetu ameondoka, nitawatumia walokuwepo. Lakini la pili, tulikumbwa na changamoto ya miradi katika sekta ya ujenzi, na nikaita mkutano pale Zanzibar. Katika kikao kile tulijadili mengi, lakini mwisho nikawaambia, katika hali kama hii tuliyofika, kati yenu mmoja angekuwa rais, mngeamuaje? Na nikasema leo najivua urais saa hizi nampa Lawrence Mafuru. Nikamwambia Mafuru, nyanyuka, wewe sasa ndo rais. Kwenye hali kama hii ungefanyaje? Alisimama kwa unyenyekevu mkubwa, akaniambia, "Mheshimiwa, mimi si rais na urais uko mbali nami." Lakini katika hali kama hii akatoa mchango wake ambao hakika ulitutoa pale tulipo na tukaweza kusonga mbele. Maafisa wangu niliokuwa nao kwenye kikao naona wanafuta machozi, wanakumbuka Mafuru alivyosimama kwa unyenyekevu akatoa mchango na tukaondoka pale tulipo. Hakika ndugu zangu, nimepoteza, tumepoteza, tumepoteza kwenye taifa hili.